Wafanyabiashara wa samaki wabichi kisiwani Mafia wameiomba serikali ya halmashauri ya wilaya kisiwani humo kuwajengea soko maalum la kuuzia samaki wao. Wameeleza kwa sasa wanahofia usalama maisha yao kutokana na kufanya biashara kando kando na barabara, hali ambayo inaweza kutokea kwa ajali wakati kuna uwezekano wa kuliepuka tatizo hilo.
Sasa hivi wafanyabiashara sisi wanamama hatujapata eneo maalum la kuuzia samaki, bado tuna banda lakini halijakidhi haja kupitia na watu tuliokuwepo. Banda tuliokuwa nalo ni dogo, hata kama tukipanga kukaa hatuenei, tunafika kusambaa kupita mpaka barabarani. Na isitoshe bado tungali na matatizo kama hivi, samaki wanapobaki pa kuhifadhia maalum bado hatujapapata.
Tunateseka sana. Kwa hiyo tunaomba serikali ituangalie hii sehemu yetu ya biashara sio salama, tunakaa barabarani na sehemu ya hatari, tunaweza tukapata ajali ya magari. Vile vile tunaomba itusaidie sehemu ya kuwekea samaki hatuna, angalau tungekopeshwa tukapata japo mafriza madogo madogo tu ya kuhifadhia samaki.
Akifafanua uwepo wa kero hiyo, mkuu wa wilaya Mafia Shebu Mnunduma ameweka wazi kwa sasa wafanyabiashara hao waendelee kuwa na subra, kwani serikali inatambua uwepo wa kero hiyo na wameshaweka bajeti ya kulitatua kwa haraka.
Wale ni watu wadogo wadogo ambao Mheshimiwa Rais anasema tusiwabughudhi. Utakuta mfano hata Dar es Salaam wamachinga wako mabarabarani wanafanya biashara zao na nini. Kwa hivyo hata hawa tunaweza kutilia mfano kama wale ni wamachinga wanafanya shughuli zao ndogo ndogo. Sasa kwa sababu halmashauri haijajipanga kwamba wanaweza kuwapeleka sehemu gani ambao wao itakuwa nzuri kushinda ile pale. Kama ikipatikana sehemu nzuri kushinda ile pale, tutaweza kuwaondoa wale kuwapeleka huko.
Aidha, Mnunduma amewataka wafanyabiashara kukata vitambulisho vya ujasiriamali ili kukwepa usumbufu usio wa lazima. Kutoka kisiwani Mafia, Hadija Waziri, ZBC TV.